Big vibe sana kwa mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni Paul Makonda, lakini pia na mwenyekiti Freeman Mbowe. Ukisikia bifu ni bifu ndani ya sera na hoja ambazo sasa kwa wale ambao wanatamani kuweza kuona harakati za kisiasa ndani ya mwaka 2025 zinatikisa nyavu, basi bila shaka sasa hivi ambacho kinachogombaniwa, yani kama ni vita, kama ni ugomvi, maanake sasa hivi watu hawaangalii unafiki ama chuki ama zile bifu za kuweza kufikia hatua mbaya, bali ukisikia tunang'oana hapa kaliki, yani hapa vita ni vita, kama unavyoona vita ya Masai na Mang'ati. Maanake sasa hivi kinachojili ni kwamba pindi mtu anapopata nafasi, inamaanisha kiongozi kama aidha ni Paul Makonda anapopata nafasi ya kuweza kuongea na wananchi, lakini pia kama ni sera na hoja ambazo ziko wazi, lakini pia kwa lengo la kulinda heshima na taifa letu la Tanzania kwa ilani ya chama cha CCM, lakini pia na kwenda kufata katiba ya nchi ya Tanzania. Maana yake sasa sera na hoja ambazo Paul Makonda atakuwa nazo, je, zitakuwa na ushawishi? Lakini kama kawaida, nikirudi pia kwa upande mwingine featuring, yani hapa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa chama Chadema, na yeye pia atakapopata nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi, kama ni mikutano ya hadhara, lakini pia na mikutano ya siri, basi bila shaka inabidi hoja zake pia nawe ziwe za ushawishi. Ndipo kama ni vita na kama tunashuhudia ugomvi, kama ni masumbwi, kama hapa tunamwangalia Hassan Mwakinyo na Twaha Kiduku, manake itabidi iweze kujulikana kwamba hawa hawapigani wala hawagombani, bali vita inayozungumziwa hapa ni vita ya hoja na sera tofauti tofauti ambazo ni kwa lengo pia ya kuhamasisha, lakini pia na kuangalia kwamba harakati za kisiasa zinaendelea kwa amani ndani ya taifa letu la Tanzania. Tukutane kwenye ushauri maoni ndani ya platform yetu ya Hatuboi Media.